Bila watu kuwepo kwenye mikusanyiko, mimi siwezi kuwa kiongozi. Kiongozi wa dini hutakuwa kiongozi, kiongozi wa serikali hutakuwa kiongozi, kwa sababu huna watu nyuma yako. Sasa tunapokuwa viongozi wa vyama, na hii inatoa wito kwa CCM isielekeze vijana wao kutumia nguvu kuumiza watu ili kulinda madaraka. Haya madaraka yanaletwa na Mungu tu. Iko siku Mungu anaweza kuamua akashusha dhoruba tofauti na bunduki, na watu mtaimba nyimbo ambazo hamwezi kuzimaliza kwa siku moja. Kwa hiyo naonya sana hii. Na sisi tunasikitika. Sijui kama mwenyekiti wa mkoa ana taarifa zaidi yangu. Watu waliouawa kwenye mkoa huu, watu wa Chadema, hawajauawa na jeshi la polisi. Wameuawa na watu wa CCM. Hivi tunavyoongea ndugu zangu, Tarime pale kuna mfanyabiashara anaitwa Kisira na mabasi. Amepiga watu wawili risasi kwenye mkutano wa Chadema. Anarusha risasi. Barasta risasi 13. Ameua watu wawili kwenye mkutano wa hadhara. Watu wamekufa sehemu inaitwa Nyansincha, wameuawa na watu wa CCM. Mtu amekufa Nyarwana, ameuawa na watu wa CCM. Sasa tunashangaa kwamba uongozi tunaoutafuta ni lazima uwe uongozi wa kuonesha njia. Leadership is to pave the way. Uoneshe njia watu wakufuate nyuma. Sasa kama mimi nikiamua leo kuwa na watu nyuma yangu kwa ajili ya kuua watu, sifai kuwa kiongozi na nisistahili kuongoza. Na CCM ikae ikijua uhalali wa kisiasa ni mkubwa kuliko kushikilia madaraka. CCM imepoteza legitimacy, haina uhalali tena kuongoza watu. Na ndio mimi nataka tuingize kwenye vita, na sisi hatutakubali. Asanteni sana.